Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, amfananisha Engineer Hersi, rais wa Yanga, na mwenyekiti wa kijiji asiyekuwa na maadili ya uongozi bora. Yeye ameposti picha ya mwenyekiti ambaye anadaiwa kuuza mlima na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: sasa mtu kama anaweza kuuza mlima, ukimpa timu atauza haki ya mdhamini mkuu kwa mdhamini mwingine. Ogopa sana watu wa sampuli hii. Ndio maana sisi tunaamua kuweka nchi mbele na sio maslahi binafsi. Nukuu hii ya Ahmed Ally inakuja kuelekea siku ya Simba kumtambulisha mdhamini wao ambaye ataonekana kwenye kifua hapa mbele kuelekea michuano ya klabu bingwa Afrika, huku ikizingatiwa watani wao Yanga wao walishamtangaza haya kama mdhamini wao katika kombe la shirikisho barani Afrika, huku wakiingia mgogoro na mdhamini wao mkuu ambaye ni SportPesa. Ahmed Ally hiki hapa amekizungumza akikazia hiki alichokiandika. Hebu msikilize hapa.
Niwaambie tu wana Simba ya kwamba kwenye eneo hili la kifua tayari lina hati miliki ya MBet. MBet ndio mwenye haki ya kukaa hapo kwa muda wa miaka 5 ijayo, na sisi kama Simba tunaheshimu hilo, na eneo hili hatuliuzi kwa miaka 5 ijayo. Lakini hatuwezi kwenda kucheza michuano mikubwa ya Champions League pasina kuweka chochote hapa, na kwa mantiki hiyo tutaweka kitu hapa kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Hatutafanya biashara, tunatanguliza maslahi ya nchi mbele.